You see, uliambiwa kama utatumwa na whichever side kwenda kuharibu amani, nao wewe chimba kaburi yako kwanza kama goon. Now look at this one.
Karibu kwenye People News Kenya, station yako ya kuchangamua siasa. In Oyugis, Homa Bay County, goons walikuwa wamevamia akina Edwin Sifuna, mahali ambapo goons na guni mmoja ameweza kupigwa, ako hali mahututi na sioni akikuwa mzima. Sababu wakati mwingine tunapoingia katika hizi siasa na wakati unalipwa pesa kwenda kuharibu mkutano wa mtu, take caution, fikiria mara mbili, hata kama uko na shida inakaa nini, si uende utengeneze kibarua kwa shamba ya mtu, sababu vifo vitaonekana as from now mpaka 2027. Huyu kijana alikuwa mmoja wa wale walikuwa wamevamia akina Edwin Sifuna kurusha mawe, gari na kila kitu, lakini wakati alishikwa na hao watu wa mrengo one term wa Edwin Sifuna, yeye ndiye anajua vile anasikia. Huyo mtu ako hali mahututi, sijui kama hata atapona, sababu hata hospitali Homa Bay huko watu wamegoma. I think hata huko kwenu wamegoma. Atatreatiwa na nani? Who will treat him? Vile hako sasa hivi, hata ukimwangalia ako hali mahututi, sababu amevimba uso, damu inamtoka, ako kwa barabara, amerushwa, yani anakaa hivi, sijui, I don't know how I can describe that person. Kabla tuendelee sana, hebu tumuone na tuweze kusikiza huyu jamaa ambaye alikuwa anamchukua hiyo video vile anatuelezea kuhusu huyu mtu, sababu ikue question, ikue tension kwa the other goon. Tafadhali msikizaji, na kuomba weza kunilaikia video tafadhali, kuguza tu hiyo like, guza tu tafadhali, usipite bila kunilaikia, then subscribe or click notification bell wakati tunapeana breaking news kama zingine zenye tumepeana nyuma hapa za Edwin Sifuna vile anapigwa, pia ukaweze kuzipata, na tunaendelea kukupasha habari dakika kwa dakika. Asanti.
See in Oyugis this morning is horrifying. These people were warned anyway. You see, uliambiwa kama utatumwa na whichever side kwenda kuharibu amani, nao wewe chimba kaburi yako kwanza kama goon. Now look at this one. Huyu sasa ajui hata Oyugis inakaaje, amekimbia, amepatikana na watu, sasa ndio huyu sasa ona. Now, political intolerance will take us nowhere. Hmm? Now ona huyu sasa. Huyu jamaa amepigwa karibu achomwe. You see, barabara pia saa hizi sasa Oyugis ndo now at least tension imepungua kidogo. Now there is nothing, at least now saa tuko sawa. Sasa ona huyu. Unatumwa kwenda kuharibu vitu za watu. Ha? Sasa unapigwa, hospitali zimefungwa, madaktari wamegoma. Sasa hata pia hiyo hata hamkuambiwa ya kwamba hata kuna mtu atakutibu. So useless.
Goons, they were first warned by Babu Owino na watu wengine different that kama wewe ni goon unataka kwenda kuharibu mkutano, acha umechimba kaburi yako kwanza, sababu after kwenda kwa maandamano, yani kwenda kwa rally ukiwa goon, hauwezi rudi, sababu pia wao watajiwekea security. If the government has failed to keep the security of the opposition, hata mimi na advise them they keep their own security, sababu ukikuja kwa mrengo mbaya, ukikuja na mrengo mbaya hivi tunakuja kuniattack for in case niko na my security. So huyo kijana unaona hapo ataenda wapi? Hospitali haziko, zimegoma. And who will treat him? Huyo ni kukufa tu atakufa, na kama hatakufa, akikuwa mwema ama akipona, ukimwambia nenda kwa kazi ya ugoonism hawezi. And this is the way that we are telling our people. Any goon amebeba mti, amebeba mawe, atandikwe. Hii nchi yetu tunataka ikuwe ya amani, na mwenye anawalipa pia aibike. Kwani Wajaluo nyinyi, acha niulize sasa Wajaluo, Wajaluo hamjachoka kukua goons? Hamjachoka na kurusha mawe? Hamjachoka na kutumika na shilingi 500 peke yake? Sasa huyu sababu amepigwa hivi, nani atampeleka hospitali? Ile 200 alipewa itampeleka hospitali? Will he think that atamuona huyo gavana wake, atamuona huyo MP wake, atamuona huyo PS wake Raymond Omollo?
Wenye wanatajwa na hii kesi ya kupeana hongo kwa hao watu ili wakakue goons. Anafikiria atawaona? Atawaona wapi? Hakuna mahali ataona. Yeye alikula pesa, shauri yake. The repercussions and the result that will get you for your own. Wewe ushakula pesa na ushakubali uko goon. Kwa hivyo mtazamaji, tunapofanya kazi za kisiasa, zile kazi zinafanywa za uuaji, za kuleta vita, achana nazo. Wewe kwa mkutano, sikiza, toka uende. Na kama we ni mtu wa two term, usiende kwa mkutano wa one term. That how I can advise you. Kama wewe ni mtu wa one term, usiende kwa mkutano wa two term. Sababu nini? Utaenda kuleta vurugu hapo. Sababu huwezi sikiza mtu wako akitusiwa na akiongelewa vibaya, waanze kukaa hapo umevumilia. You can't. Usitudanganye. So kama wewe uko one term na uko two term, enda mkutano wako na ili nchi yetu iweze kukua na amani. Ni asante msikizaji kukua na sisi mpaka mwisho wa hii kanda, kuweza kulike, nikukumbushe tena, kuweza kusubscribe, nikukumbushe tena, na pia weza kunifollow, like and share. Niko TikTok, niko Facebook na hapa YouTube. Asanti, People News Kenya.